After hapo kuangalia, nikaona hakuna stock. Sijakuja niambiwe tumana stock, pesa ndio hii imeuzwa, hapana. Nikangoja hiyo siku akakuja. Nikaamua sasa, nikamwambia lete pesa tupige hesabu juu vile nilikuwa hapo nilimuuliza, naona stock imeisha, mbona hujaniambia nitumane stock? Ama we mwenyewe nikuambilie place yenye tunachukuanga braids na hizo vitu ulete. Kwa sababu hiyo pesa ya kuuza vitu ndio ilikuwa faida tunakula nayo. Pesa yenyewe tunarudisha nayo stock. Safaricom wakitulipa end of the month, ile pesa ikikuja, nilikuwa nalipwa na Safaricom. Kwa hiyo M-Pesa nilikuwa napata kama ngiri 20 faida. Nyumba yenye nilikuwa tumeweka hiyo biashara ilikuwa 6,000. Nitoe hii 6 nilipe hiyo rent ya hiyo nyumba, nilipe kitu kama stima, tuongezee stock hiyo pesa ingine sasa, tuongezee stock ya ile biashara, na ingine yenye inabaki tufanyie tu. Hata sistangu vile alikuwa hapo, nimpe kitu kidogo yake ya maintenance, obviously msichana anataka kitu. Hivyo hivyo ndio tulikuwa tunafanya hiyo biashara inaendelea kila mara. Na ile siku tulifanya na sistangu hapo, ile biashara pesa mahali tulianzia mpaka huyo msichana atoke hapo, ilikuwa imefika. Tulikuwa tumetengeneza tu biashara imepanda, imeinuka. Unaona? Juu ya M-Pesa tumeimaintain, hapa tunauza before hata endee stock, tunaweza itumia tena, tunaweza cheza nayo hapa side ya M-Pesa. Ndio stock ikipungua anafanya nini? Anakimbia anaongeza. Na kafaida kale ndio tunanunua kaa food kwa nyumba na nini nini. So huyo ameingia, stock imeisha, aniambii vitu zinafaa kuletwa. Kama huyo client angefanya niteremke niingie kwa hiyo shop, I don't know ni nini ingekuja kuendelea kwa hiyo duka. So hiyo siku vile alikuja nikaamua kupiga hesabu. Kupiga hesabu pesa hakuna. Juu pesa ya M-Pesa unajua kama niko na 100,000. Hiyo 100 ndio nafaa kukuwa na the whole month. Juu ni pesa tu inacheza hivi, iko kwa float, iko cash hivi. Haipungui ama iongezeki mpaka end of the month Safaricom wakulipe. Pesa yenye umeuza iko wapi? Ati ndio tumekuwa tukitumia hapa na unajua hapa na pale. Nikashangaa sistangu alikuwa hapo. Hiyo pesa tulikuwa tunabuy food, lakini pesa yenyewe hatukuwahi guza. Hiyo ndio ilikuwa inarudisha stock. Pesa tulikuwa tunatumia ni faida. So ikawa ni hivyo, nikasema okay, sawa. Ni mwanaume pia kuna mahitaji yake, maybe amekuwa akifanya nini? Amekuwa akitumia hapo. Hakuweza kuniambia maybe anataka pesa. But still kwa biashara, mtu mkitaka kusaidiana, unakuja unakaa na mwenzako chini unamwambia nahitaji pesa hivi na hivi, tufanye nini? Kuna watu wengine kwa hii maisha, wacha nikuambie, hata mkitaka kusaidiana aje, kuna mtu huwezi saidia. Kuna mtu mwenye haonangi mbele, yeye anaona tu hapa mahali yako. Anaona ile kitu yenye ako nayo kwa hiyo moment, lakini haoni future. Because huyu mwanaume nilitaka kabisa kabisa tusaidiane. Angekuwa mtu mwenye alifikiria, sahi tungekuwa sijui tuko wapi. But kuna some people hata ukifanya nini, hata ukimwombea, hata ukifanya nini, huwezi msaidia. Mtu atakudrain, atakurudisha chini, atakufanya hata utakuwa na depression. Juu sasa mko na akili mbili tofauti sana, wewe unafikiri hivi na yeye anafikiri hivi. Mtu kama huyo hamwezi saidiana. Mimi after hapo niliona hivyo nikasema ni sawa. Nikarudi, nikatafuta vile nilijua, vile nilikuwa najipanga kwa biashara yangu. Nikarudisha nini? Nikarudisha stock. So nikamwambia from sahi, hii ukiuza place tuko ni poa, vitu zinanunuliwa, hakuna shop ingine hapo iko hapo cosmetic. M-Pesa inafanya vizuri. Wacha tu maintain hii pesa ya biashara, pesa fulani ni ya kurudishanga stock.
Hii faida ndio at least tunatumia, na ikifika end of the month Safaricom wakitulipa sasa hiyo faida ndio tunajipanga nayo. You know? Nikafikiria mtu ameelewa, nikarudisha stock, tukaendelea kufanya hiyo month, akafanya vizuri, ikafika end of the month, tukalipwa na Safaricom, nikaongeza stock vile nilikuwa nafanya, tukalipa rent. Sasa nikamwambia pesa ya juu, before tufanye kitu yeyote, wewe chukua ile pesa yenye unajua yako utajimaintain nayo. Eh? Hii ingine tu wacha ifanye biashara. Juu mimi niko kwa nyumba bado. Hiyo ikifanya biashara na nini nini bado inaendelea kutufanya nini? Kutulisha kwa nyumba. Tukaelewana na mtu, nikaona sasa nimemweleza, ameunderstand biashara, at least this time atafanya vizuri. Hii mwezi ikafanyika vizuri kabisa. Vile mwezi ilisha tukakuja tukapiga hesabu, nikaona biashara inaendelea iko sawa. Hiyo mwezi ingine kufika mi after 3 months nilirudi kazini. Ya mi nilienda nikarudi job, nikaanza kufanya kazi. Juu tulikuwa tunapewa tu miezi 3 peke yake ya maternity leave. Nikarudi job. After kurudi job sasa unajua niko mbali. Mtu amepata freedom. Sasa marafiki wanaendelea kukua wengi sasa. Achana na wale alikuwa nao sasa wanaongezeka. Anytime wanakimbia hapo. Anafunga shop, wanakimbia, wanafanya mambo zao zao, anarudi. Na ukumbuke tu ni ile pesa ya biashara ndiyo anatumia. Bado nikiwa huko job kuna watu wananipigia tu, wale watu tu wa sasa kwa ploti, madam. Mi nimetoa do kwa nyumba, nimekuja hapo haki hakuna mtu wa kunipea pesa. Nampigia simu, uko wapi? Oh, nimekimbia mahali narudi. Imagine mtu anafunga biashara, wanaenda kukunywa pombe. Hujui vile watu hawananga akili. Hata mimi ikaanza kunipea stress mwenyewe, niko kazini lakini niko na stress huko. Na sasa hiyo ni mtu mzima umeacha huko kwa biashara. Mbaba kwanza mwenyewe anafaa kuniadvise ni tufanye hivi na hivi. Eh? Hiyo month kuisha hiyo ingine tena nimepigiwa simu sasa na wale agent wenye walinipea line. Mimi nilikuwa nimechukua line kwa agent, sikuipata direct kutoka Safaricom. Nashangaa rada ni gani tumefungiwa sasa, wanakufungianga line side ya ku deposit, yani like huwezi ekea mtu. Sasa wamekuachia side moja. Sasa nikashangaa, my God, nitafanya nini? Sasa kucommunicate wananiambia float imerudi chini. Wale watu walikuwa wakikupea hii line, wakwambie float utakuwa unachezea kwa 100,000. Ni hivo, huwezi rudi chini juu wanakumonitor, wanajua vile hii M-Pesa inafanya. Na walikuwa watu wazuri, ikifika weekend kazi ilikuwa sana. Waone tuseme uko na hiyo float 100K na movement ni sana. Wao wenyewe wangekuongezea hata 50,000, uko na 50,000, 150 I mean. Na uko na cash utapata hiyo weekend uko na kitu 2,000 plus 200. Ufanye na hiyo pesa, hiyo pesa ufanye nayo biashara hiyo weekend. Sunday na Saturday, Saturday na Sunday, hata saa zingine wanaweza kuongezea Friday. Juu vile wanaona sasa unafanya biashara iko juu, pesa ina move, na wanaona mahali pesa yako inachezea, wanaona hapa na huwezi weka float weekend, hapa unaweza kosa maybe float ama cash ya. Wanakuongezea pesa. Ujue vile ni watu tu walikuwa wazuri, juu the more unapata faida juu, hata wao ndio wanapata ka commission kao kanainuka. So walikuwa wanataka kukupiga boost ndio pia wapate ka commission kazuri. Sasa wanaona float inarudi chini. Weekend wanakusaidia ile pesa inakuwa mingi ndio ufanye kazi vizuri. Wanaona unawateka advantage. Pia we ni mchezo uko nayo, hutaki kufanya kazi vizuri. Sasa nishakuwa sasa na stress ndio nitafute tena pesa niende kufanya nini? Kuongezea float. Sasa hiyo uko na mtu mzima.